Asanteni sana.
Thank you. Members of the clergy, our principals na watu wa Kajiado. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina yangu mimi naitwa Mwago Amos Maina. Mimi ni mbunge wa Starehe constituency pale Nairobi town, pale Ruto anachukia sana. Pale Ruto anachukia sana. Pale aliua Gen Z, pale ilifanya Singapore, pale amebomolewa watu wetu, hapo ndo mimi mbunge. Mimi nataka kusema hivi. Nataka kuwaomba watu wa Kajiado, mkuje tushirikiane tuweze kutoa mtu mwenye anaitwa Kasongo. Kwa sababu nimesikia watu wakiongelea mambo ya goonism. But this goonism ina machua kwetu Nairobi, hata governor anajua. Inakuwa kwa sababu huwezi sustain wale watu kila siku. Wakibaki sasa kwa mtaa, they become gangs which terrorize people on a daily basis, extorting people on a daily basis. Kama leo asubuhi kuna gang imeshikwa kule South B, wanajiita Tokyo Mafia. Gang inatumiwa na Sakaja. Imekuwa ikiua watu pale kwa kijiji, imekuwa ikiterrorize watu kwa kijiji, because after this goonism na after hizi kazi za mchana, usiku wanakuwa gangs zenye zinaterrorize watu. Na ndio maana mkikuja Nairobi unasema watu wanaibiwa pale city center mchana peupe, kwa sababu wale watu wameshikana na polisi wakati wa hizi mambo yenye wanakuja kutuvuruga. So wakati polisi wanapata wale ndo wezi, wezi washika because also they are accomplices. So mimi nasema hivi, tushirikiane tukomboe Kenya. Tushirikiane tukomboe Kenya. And to the president, I want to ask you, how much is enough? You have killed so many people. Na bado hata jana bado na watu. Umeiba Kenya, umeloot kila mahali. Na bado unaloot kila siku. Umebomolea watu mabiashara zao na bado unazidi kubomoa. How much is enough? How much is enough? And this country, when it goes to the highway, jua pia watoto wako na jamii yenu tutakuwa kwa hii nchi tukisuffer. Asante sana na Mungu awabariki.
Thank you very much. Mimi naitwa Mheshimiwa Patrick Osero kutoka Nyamira, Kisii County. Mimi ndio mjumbe ya Fred Matiang'i. Kwa hivyo kama Fred anapiga kura, ananipigia mimi. Kura yake ni yangu. Mimi niko hapa leo na huyu president anaitwa William Ruto ako kwangu leo Kisii, Nyamira, na anaenda kuzindua kitu inaitwa University of Nyamira for the fifth.